Haleluya. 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 Sijasikia bado sauti za wanaume. Haleluya. Hapo sawa. Kumbe mnaweza, mlikuwa mnaigiza. Sawa, tukae. Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya kupata nafasi hii ya kuwepo mbele zenu kwa ajili ya kujifunza kile ambacho tumeanza kujifunza, lakini pia nishukuru uongozi pamoja na wenzangu waliotangulia kufundisha. Kwa kweli kila mmoja kuna kitu ambacho ameachilia ambacho naamini kwamba ukikichukulia serious kitabadilisha maisha yako. Amen.
Amen.
Sasa kwa sababu ya muda, lakini naamini utakipata kile ambacho Mungu amekusudia. Kwa majina yangu naitwa Apostle Allen Kipangula, ni mchungaji wa kanisa la Assembly of Believers Church liko pale Moshi, na nimesoma hapa, nimesoma Electronics and Telecommunication kama ambavyo mtumishi wa Mungu alinitambulisha. Na kwa wale ambao wanataka waje huku kwenye uchungaji, basi mimi naweza nikawapa ABC. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa sababu nimetoka hapa nikafanya kazi kidogo, nikaachana na kazi, nikaingia kwenye full time ministry. Kwa hiyo mimi hapa unaponiona sifanyi kazi nyingine yoyote isipokuwa uchungaji, na Mungu ananitunza kuliko unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Na sijawahi kumuibia mtu wala kumpiga mtu pesa wala kumuuzia mafuta wala maji. Lakini Mungu ana provide. Ana provide. Ukiwa mwaminifu na ukagusa maisha ya watu, Mungu atainua hata watu wa nje waguse maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunazungumzia mwanaume wa mwanzo, si ndio? Lakini nitarudi nyuma kidogo nikuonyeshe huyu mwanaume alikuja kama matokeo ya nini. Kwa sababu Adam tunamuona kama ni mtu wa kwanza, lakini ni mtu wa kwanza mwenye sura na mfano wa Mungu. Manake kabla ya Adam kulikuwa kuna generation nyuma, kulikuwa na uumbaji. Kwa hiyo Mungu alichokuwa anakifanya kwenye Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza na kuendelea, alikuwa anafanya recreation. Na ndio maana unaona Biblia inasema kwamba kulikuwa na ukiwa. Ukiwa maana yake kulikuwepo na kitu kimeondolewa. Si ni sawa?
Yes.
Alafu kwenye Biblia ya Kiingereza inaweka vizuri zaidi. Anasema go and replenish the earth. Utaona neno hilo hilo limetumika wakati Mungu anamwagiza Nuhu. Wakati ametoka kwenye safina anasema go and replenish the earth. Kwa nini? Kwa sababu dunia ilikuwa na watu, watu wakaondoka. Kwa hiyo Mungu anasema uijaze tena. Sasa Mungu anapozungumza kwa Adam kwamba go and replenish, ijazeni, maana yake kulikuwepo na uumbaji kabla. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma kwenye Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza na ule wa pili, kuna difference ya miaka mingi sana. Ila wewe ukisoma unaona tu hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. No. Hapa katikati something happened. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Na ndio maana wanasayansi wanakuambia kuna mifupa wakipima kwa teknolojia ya kuhesabu miaka ni mifupa ya miaka milioni. Lakini ukisoma tangu Adam mpaka sasa ni miaka kama 6,000 tu au 7,000. Sasa unaanza kujiuliza hiyo miaka mingine inamaanisha wanasayansi ni waongo. It's true. Ni miaka mamilioni. What happened? Twende kwenye, tusome kwanza hiyo Mwanzo sura ile ya kwanza. Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka ule wa pili. Anasema hivi, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Alafu nukta. Alafu mstari wa pili anaanza kuelezea kitu kingine kabisa. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Sio kwamba Mungu aliumba nchi ikiwa ukiwa. No. Hakuiumba hiyo ukiwa. Na utaona kwenye maandiko. Anasema tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Haya maji yaliumbwa muda gani? Hakuna mahali ambapo ameandikwa. Maana yake kumbe Haya maji yalikuwa matokeo ya kitu fulani ambacho kilitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuonyeshe picha ya nyuma ujue wewe ulipoumbwa Mungu alikuwa anatazama kitu gani. Nataka uone hiyo picha. Angalia kwenye waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ile ya 3 mstari ule wa 4 mpaka ule wa 7. Waraka wa pili wa Petro sura ile ya 3 mstari ule wa 4 mpaka ule wa 7. Biblia inasema hivi. Nianzie mstari wa 3. Mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Hawa watu wanasema hivi kwamba imeandikwa au imetabiriwa kwamba Yesu atakuja, Yesu atakuja, Yesu atakuja. Yuko wapi? Kwa sababu kila kitu kinakaa kama kilivyoumbwa tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia, anasema hivi mstari wa 5, maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Sikiza kwa makini anachosema. Anasema hivi, zilikuwepo mbingu tangu mwanzo na nchi pia imefanyizwa kutoka kwenye maji. Hii anayosema imefanyika kutoka kwenye maji ndio hii ambayo tunaifahamu. Kwa sababu hii ndio Mungu alisema pakavu, maji yajitenge, pakavu pafanyeje? Paonekane. Lakini angalia ule mstari unaofuata, anaelezea kwa habari ya mbingu na nchi nyingine ambazo sio hizi. Anasema hivi, anasema kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Haya, twende kwenye Yeremia sura ile ya 4 mstari wa 23 mpaka ule wa 26. Yeremia sura ile ya 4 mstari wa 23 mpaka 26. Biblia inasema hivi, na aliangalia nchi na tazama, ilikuwa ukiwa, haina watu. Na aliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru, maana kulikuwa kuna giza. Na aliangalia milima na tazama, ilitetemeka, na milima yote ilisogea huko na huko. Nikaangalia na tazama, hapakuwa na mtu hata mmoja. Hebu sema hata mmoja. Anasema na ndege wote wa angani wamekwenda zao. Nikaangalia na tazama, shamba lililozaa sana limekuwa ukiwa, na miji yake yote ilikuwa imebomoka mbele za Bwana na mbele za hasira yake kali. Hapa anazungumzia pre-Adamic, kabla Adam. Mtu mwingine akisoma hiyo habari anaweza kafikiri ni kipindi cha Nuhu. No. Kwa sababu wakati wa Nuhu walikuwepo watu 8 waliosalimika. Anasema niliangalia nchi nikaona hapana mtu. Maana yake ni wakati gani ambapo huyu Yeremia anasema aliangalia nchi na hakuona mtu? Ni wakati gani? Maana yake kumbe maji tunayoyaona kwenye Mwanzo ambayo yalifunika dunia nzima ilikuwa ni kwa sababu ya gharika ambalo Mungu aliliachilia kwa sababu ya uasi. Huu nani ambaye aliasi? We are going to see. Ili ujue sasa wewe umekuja kama restorer, umekuja kama mtu wa marejesho, umekuja kuweka order on the earth. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja. Angalia Isaya sura ile ya 14 mstari ule wa 12 mpaka ule wa 14. Isaya sura ile ya 14 mstari ule wa 12 mpaka ule wa 14. Anasema hivi, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakinua. Sikiliza hayo maneno kwa makini. Hapa ndio wakati ambapo shetani anaasi. Maanake wakati anawaza alikuwa hajaasi bado, si ndio? Maanake alipoanza kutekeleza ndio aliasi. Sasa sikiliza kwa makini anachokisema. Anasema, nao ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi Juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za maskani. Mstari wa 14, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Kwa hiyo kumbe shetani kabla hajaasi hakuwa mbinguni. Hayo kitu tumekuwa. Kwa sababu anasema wakati anaasi anasema nitapandisha kiti changu juu, maana yake alikuwa chini. Anasema nitapaa kupita vimo vya mawingu, maana yake alikuwa chini ya mawingu. Kwa hiyo Mungu alimweka shetani, alimweka Lucifer kama ndio light bearer, mbeba nuru. Alikuwa na present sura ya Mungu kwa humanity. Kwa watu wakitaka viumbe vilivyokuwepo wakati ule vikitaka kumjua Mungu anafananaje, vilikuwa vinamwangalia Lucifer.
Wow.
Naelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Anasema hivi, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana, wakisema, je, huyu ndiye aliyetetemesha dunia? Unaona lile tetemeko ambalo kule anasema milima ilisogea. Anasema, je, huyu ndiye aliyetetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa falme? Anasema aliyeufanya ulimwengu ukiwa. Tunaanza kugundua who made the earth desolate. Aliyefanya ulimwengu ukiwa, kumbe sio Mungu. Anasema shetani ndiye aliyefanya ulimwengu ukawa ukiwa. Maanake baada ya kuasi, hasira ya Mungu iliwaka, akaharibu kila kitu, akaanza kurestore upya. Na ndipo Mungu sasa anaamua aumbe mwanadamu kwa sura na mfano wa Mungu, ili apresent the true image of God. Kwa wewe umekuja duniani kupresent sura ya Mungu inafananaje. Paulo anasema kwamba nampigia Baba magoti ambaye kwa yeye ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa. Maana yake Mungu anataka kama kuna viumbe vitatazama, vinataka vione sura ya Mungu, vikutazame wewe. Kwenye Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa kuanzia wa 19. Warumi sura ile ya 8. Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 19 anasema hivi: kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili. Vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Kwa maana tunajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja navyo vina utungu hata sasa. Wala si hivyo tu, ila na sisi pia, na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Anasema viumbe vyote vinatazamia kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Maana yake wewe mwanaume uanze kupresent the true image of God. Viumbe vyote vinatazamia hivi. Unapoona paka wanatumiwa na wachawi ni kwa sababu wewe hujaamka. Kwa sababu Biblia inasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri kwa kila kiumbe. Maana yake hata paka inabidi aokoke naye. Au wewe ukisikia kila kiumbe unamaanisha nini? Unaelewa nini? Lakini hivyo viumbe vyote vinatumikishwa kwenye nguvu za giza kwa sababu kuna mwanaume mmoja hapa hajajitambua. Hajajua yeye ni true image of God. Hautakiwi usubiri Mungu aseme. Yaani wewe ndio sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Wewe ndio unaweza ukaamua kitu kitokee. Kwa sababu mwanadamu tunaposema ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, sio pua na hii sura ya nje unayoiona. Let me tell you, mwanadamu ni roho, sio mwili. Huyu unayemuona nje, huyu ni mwili tu. Nikifa watakao kuja kuniaga watasema jamaa tuage mwili wa marehemu. Ah, kumbe wanaaga mwili wa marehemu, ila marehemu mwenyewe yuko wapi? It's not there. It's not there. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri? Kwa mwanadamu ni roho kama Mungu alivyo ni roho. Ukisoma kwenye Yohana sura ya 4 mstari wa 24 anasema kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa kama tuna sura na mfano wa Mungu, maana yake sisi pia ni roho. Are we together? Are we together? Sasa watu wengi Wakisikia roho wanahisi kama ni kadude fulani kako hapa katikati, yaani kama kamduara fulani au ni kampira fulani kako hapa, anasema roho yangu, yaani anapata picha kama ni kakitu. No, that is not the real thing. Tunapozungumza kwamba mwanadamu ni roho, ni mtu halisi. Kwa sababu angalia Mungu, Biblia inasema Mungu ana macho, si kweli? Macho yake yanatembea duniani, si ndio? Mungu ana miguu, kwa sababu anasema mbinguni ni mahali pa kuwekea nini? Ni mahali pa kiti chake cha enzi, lakini duniani ni mahali pa kuwekea nini? Miguu. Kumbe ana miguu, si ndio? Kwenye Isaya 59 mstari wa kwanza Mungu anasema mkono wake si mfupi, kumbe ana mikono, lakini ni roho eti, lakini ana nini? Ana mikono. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukisoma utaona mpaka anapua. Ngoja nikusomee baadhi ya mistari ili uanze kupata picha. Tunapozungumzia mtu ni roho tunamaanisha nini? Kwa sababu mtu mwingine anafikiri yani nika kitu fulani huwa kananiuma hapa katikati hapa, nikitenda dhambi huwa kananiuma, yani ndio karoho hako. Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 16. Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 16 anasema hivi: ndipo ilipoonekana mikondo ya bahari, misingi ya ulimwengu ikafichuliwa. Aha. Kwa kukemea kwake Bwana kwa mvumo wa pumzi ya puani mwake. Kwa Mungu anapua. Ambacho hatujui ni kwamba huwa anatoa kamasi, hiyo hatujui, ila tunajua kwamba ana nini? Anapua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na hiyo kuhusu macho unaweza ukasoma kwenye Kumbukumbu la Torati 11:12. Anasema nayo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako, macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka. Macho ya Bwana Mungu wako. Kwa Mungu ana macho. Haleluya. Haleluya. Lakini pia Mungu ana uso. Kumbukumbu la Torati 32:19 mpaka 20. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 19 mpaka wa 20. Anasema Bwana akaona akachukia kwa sababu ya kukasirishwa na wanawe na binti zake, akasema nitawaficha uso wangu. Nitawaficha uso wangu. Kumbe Mungu ana uso. Hatujui unafananaje, lakini ana uso na Mungu ni roho. Kwa unapoanza kujifikiria kwamba mwanadamu ni roho, usije ukaanza kufikiri kwa namna fulani ya kama ni kitu fulani. No, ni mtu kama huyu wa nje, ila yule sasa haonekani, ila ni mtu anatembea, anaweza akatamka neno, anaweza akaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia utaona mifano kadha wa kadha. Mfano ukisoma kwenye Kutoka sura ya 4 ambayo mtumishi wa Mungu alisoma. Wakati Musa anasema nitageuka nione, alikuwa ameshaona. Hebu nisomee pale. Sikiliza kwa makini hapo. Aha.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani.
Yes.
Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Mstari wa pili, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Tulia kwanza hapo. Akatazama kile kijiti kinawaka moto wala teketea. Endelea.
Mstari wa tatu, Musa akasema, nitageuka sasa.
Mtu wa ndani. You see, alikuwa anatembea hivi. Alafu akatazama kijiti kinawaka hakiteketei. Akasema nitageuka nione. You see? Kwa usije ukafikiri mtu, tunapozungumzia mtu ni roho, ukafikiri ni kitu fulani. Is a person. Ni mtu ana mikono, ana macho. Nisome kwenye Mwanzo 22. Mwanzo 22 nadhani mstari wa 13 pale.
Kitabu cha Mwanzo mstari wa mlango wa 22:13. Ibrahim akainua macho yake
Sikiliza hiyo. Ibrahim akainua macho yake. Hebu inua macho yako. Haya, twende.
akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake.
Kondoo mume yuko nyuma yake. Haya, wewe inua macho afu uangalie nyuma yako. Ametazama, ameinua macho yake, lakini anaona kondoo yuko nyuma yake. Maanake alikuwa atazamii macho hayo. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alidhulumiwa mara 10 akiwa kwa Labani. Wakati amedhulumiwa, walikuwa wanaahidiana kwamba awamu hii mshahara wako utakuwa nini? Wanyama ambao wenye madoa madoa. Alafu alipo mjanja anachukua wanyama wote wenye madoadoa anawatenga, anawaacha ambao hawana madoadoa, anajua hapa wenye madoadoa hawatatokea. Sasa wakati Mungu amemtokea nani? Yakobo, anamwambia, malaika wa Bwana akamwambia, inua macho yako utazame, nimeona Labani alichokutendea. Sasa look at it. Anasema wakati anatazama akaona katika njozi, vision, yaani anaona hivi, lakini akaanza kuona kuna madume yenye madoadoa yanawapanda wale majike, na mimba inayobebwa ni ya wanyama wenye madoadoa. Maanake huko mbinguni kuna wanyama ambao nao wanaweza wakainteract na hao wanyama kawaida. Kuna wengine hawajaelewa. Hiyo utaelewa siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Elia wakati anaondoka walikuja farasi. Kwa mbinguni kuna farasi. Ni wewe tu hujui. Kwa Yakobo alijua kwamba mbinguni kuna madume yenye madoadoa. Huyu jamaa ametoa wenye madoadoa, akaita wa mbinguni. Wakaanza kuwapanda wale jamaa. Akabadilisha akasema, sasa hivi sio wenye madoadoa, sasa hivi wenye milia milia. Yakaje yenye milia milia? Maana yapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma Ezekiel sura ile ya 28 mstari wa 11 mpaka wa 17 utaona kwamba shetani alikuwa amepewa kutawala dunia na alikuwa kwenye bustani ya Eden. Kwenye Kiswahili wameandika Eden. Angalia kwenye Biblia ya Kiingereza ni Eden. Yaani neno lililotumika kwenye Mwanzo na neno lililotumika kwenye Ezekiel ni the same. Sijui watafsiri wa Biblia waliona nini wakaamua kutofautisha. Kwa hiyo shetani alikuwepo Eden before Adam. Maana yake ile Eden ilikuwepo before creation. Yaani kabla ule uumbaji wa Mwanzo sura ya kwanza, restoration ile tayari Eden ilishakuwepo. Na ndio maana nisikilize, mwambie jirani yako, na ndio maana Adam na Hawa walitenda dhambi wakafukuzwa bustani, nyoka akafukuzwa. Anajua protocol how to navigate. Anajua ukifanya kosa hili hautatolewa bustanini, ukifanya kosa hili utatolewa. Kwa aliwadanganya hawa wenzake, amefanya kosa akapewa na adhabu ya kutembelea tumbo, lakini huko bustanini. Hao wengine wamefukuzwa na wameweka makerubi wanalinda, hakuna mwanadamu Adamu wala mke wake, hakuna haruhusiwi kuingia. Lakini nyoka ana enjoy, anasubiri mwingine atakayekuja bustanini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa Mungu alikuleta wewe, na moja ya kitu ambacho kinamfanya shetani akuchukie wewe, kuna mfano mmoja uko hivi. Ukiwa na girlfriend, sawa? Sasa sisemi kuwa na girlfriend ni sahihi, ila natolea mfano. Ukiwa na girlfriend alafu ile girlfriend ikatokea namna yote ile mka break up, akiwa na hasira, kwa sababu yeye ni mwanaume hawezi kukupiga, anatafuta picha yako, anaanza kuichana chana, anaanza kuchoma chuma na kuua kabisa. Yaani atafanya chochote kile kuharibu ile picha ili amalize hasira yake. Kwa hiyo shetani hana uwezo wa kupigana na Mungu, yaani wala usije ukamlinganisha Mungu na shetani. Yaani hawameti kabisa, na ndio maana Mungu hata siku moja hatapigana na shetani. Hata siku moja. Yaani usije ukafikiri kwamba vita ni kati ya Mungu na shetani. Ni kati ya Mungu, ni kati ya shetani na wewe. Wewe ndio unamweza, yaani unamdhibiti shetani. Yaani Mungu amekaa tu anaangalia viumbe vyake, kilichoasi na kilichomo, anasema haya, pambana. Ndio maana anasema kwenye Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, mkaribieni Mungu naye atakaribia ninyi. Hapo anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Ukiwa ni mwanaume unayejielewa, ukimpinga shetani sio anashindana, anakimbia. Bwana Yesu asifiwe. We are not, Tupo kwa ajili ya kuconfront naye, yani tufanye eti mieleka. Yani shetani ni kama mbwa ambaye akija anaweza akakushika nguvu, hey, out, akakimbia. That is how the devil, you can deal the devil with the devil that way. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kwa sababu hatutambui sisi ni nani, that's why shetani anatuchezea, anatupiga anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mwanadamu aliumbwa kurudisha ule uaminifu wa Mungu kwenye ulimwengu. Baada ya dunia kuona sasa kama huyu ndio tulikuwa tunamuona na ameasi, there is no hope. Mungu akamleta mwanadamu kuja kuonyesha mfano wa Mungu, Mungu anafananaje. Na ndio maana ikabidi aanze kuwapa majina ili wajue this is our new boss. Kwa sababu mara ya kwanza the only boss they knew was the devil. Kwa anakuja mwanadamu kama ndio bosi mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa moja ya kitu ambacho kilimnyang'anya mwanadamu mamlaka asisimame kwenye hiyo nafasi ni dhambi. Na ndio maana unapaswa upigane na dhambi kuliko unavyofikiri. Shetani sio tishio. Kwa sababu shetani kama hauna dhambi hana cha kufanya. Yohana sura ya 14 mstari wa 30. Yesu anasema hivi, mkuu wa ulimwengu huu yuaja, wala hana kitu kwangu. Manake hana cha kunifanya. Kwa sababu there is no sin in me. Hakuna dhambi ndani yangu. Kwa hiyo hana cha kunifanya. Huwa anawafanya wale ambao wana dhambi. Sasa mimi sina. Na ndio maana Yesu alikuwa akifika mahali mapepo yani hajakemea, yanasema umekuja kututesa kabla ya wakati wetu. Yaani anajua huyu ni mtesaji. Lazima ufike mahali, mwana wa Mungu, ukienda mahali mapepo anajua amekuja kututesa. Wachawi, waganga, nguvu za giza zinapaswa zianze kufikiria utazifanya nini, sio wewe unafikiria zitakufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi wako kwenye defensive mode, yaani wanajilinda kwa jina Yesu, nakemea, naomba ulinzi. No, you need to follow them. Unapaswa uwafukuzie mpaka wapotee. Yaani kama ni kuzimu unafika unapitilizia kama kuna nyingine huko. That's how we deal with the devil. Ukikaa kwenye defensive mode, unasubiri akutandike ndio uanze kuomba, you lose the battle. Hakuna jeshi duniani ambalo huwa linashinda kwa kupenda. Haliko. Hakuna mechi duniani ambayo inashinda kwa kupenda. Yaani wao wanalinda tu magoli alafu wategemea watashinda. Haiwezekani. Lazima uwachanganye wale ili wao wasifikirie kwa habari ya kushambulia, wafikirie namna ya kujilinda. Na kanisa sasa hivi limefika mahali ambapo inabidi shetani aanze kufikiria watatufanyaje. Yaani kesho tutaamka. Ndivyo ambavyo shetani na mamlaka yake wanapaswa wafikirie. Sio wewe unawaza kwamba kesho nitaamka kweli, maana jana nimekabwa. Na ni mwana wa Mungu, ni mwanaume wa beginning. Au wewe ni mwanaume wa the end. Au between. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nielezee kwa uchache kwa habari ya dhambi na madhara yake. Dhambi na madhara yake, ili ujue kwa nini shetani anatafuta sana kuingiza kwenye dhambi. Angalia mfano vijana wa kiume ndio wanaoteseka sana na masturbation. Mimi na grupu karibu watu sasa hivi wamefika kama 370 na ngapi. Ukiangalia katika hao 60% walijiunga na ile group kwa sababu walikuwa wanateseka either na pornography au na masturbation au na uraibu wote ule. Can you imagine that? Kwa nini shetani anawawinda hivyo vijana wa kiume? Anajua potential. Akisha kuingiza kwenye dhambi, huna confidence tena. Akitokea pepo, hata maombi, unajua kuna yale maombi huwa nayaitaga maombi ambayo unasema shetani sikupigi na wewe usinipige tafadhali. Yaani unaogopa ni kumtandika, unasema asije akajirudishia. Kwa hiyo mimi naomba tu maombi ya kushukuru kwa wewe. Sina ugomvi na wewe, naomba na wewe usigombane. Sasa ukiwa Umeishinda dhambi, una ujasiri wa kusema shetani leo nakunyuka, kwa sababu najua hata retaliate, hata rudi kwako. Kuna yale maombi, wakati mimi nakuwa nilikuwa nafundishwa roho za malipizi, mimi sijawahi kuziona, kwa sababu nilikuwa nikisoma Biblia naona Waefeso sura ya 6 mstari wa 16 mpaka wa 17, mkitwaa ngao ya imani ambayo kwa hiyo mwaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Mishale yote, not one, not two. Haupaswi hata kwenda ulipata. Anasema mtakunywa vitu vya kutisha wala havitawadhuru kabisa. Unajua maana ya kabisa? Yaani kabisa ni kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeah. Kwa hiyo dhambi shetani anaitumia kupunguza kile kiwango cha utukufu ambacho ulikuwa nacho. Hayo ni madhara ya kwanza ya dhambi. Ukisoma kwenye Warumi sura ile ya 3 mstari wa 23 anasema hivi, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Unapotenda dhambi sio siku moja kwamba utashuka. Unaweza ukatenda dhambi na bado tukakuona unaimba haleluya. Tunaona mwamba bado mzima. Kumbe jana ametoka kupiga tukio. Haya, kesho tuna haleluya. Baada ya muda hakuna sauti, hakuna upako. Kwa sababu dhambi haiondoi utukufu wa Mungu in one day. Anasema hivi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa utukufu unaanza kufade, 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 kufade mpaka unakuja kujishtukia ulishaisha. Soma kwenye Waamuzi sura ya 16. Biblia inasema nani? Samson akainuka akasema hivi, nitanyosha kama siku nyingine. Alafu Biblia inasema hivi, wala hakujua kwamba Bwana amemwacha. Kupokea Roho Mtakatifu lazima utajua, kwa sababu huwa kunakuwa na vurugu mechi. I remember wakati najazwa Roho Mtakatifu nilikuwa njiani naenda kanisani kwenye kwaya, na kwambia nguvu za Mungu zilishukia. Nilikuwa naomba kamasi zinatoka, machozi yanatoka, I don't care. Niko barabarani. Yaani niko another world, another realm. Ninaomba na nina kwa yaani sioni hata aibu, wengine ni majirani na pishana nao, yaani mimi niko rema, yaani hata mwendo umebadilika. Anasema huyo kimemtokea nini? Lakini anapoondoka huwa haji. Anaondoka. Utashangaa unataka ujinyoshe kama siku nyingine hamna. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu unahitaji kukishinda, it's a sin. Ni dhambi. Kwa sababu dhambi itakuondolea utukufu ambao Mungu alikusudia utembee nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lakini pia dhambi inalenga kuharibu nafsi na kuleta umauti. Dhambi inalenga kuharibu nafsi na kuleta umauti. Mithali sura ya 6 mstari wa 32. Azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo ambalo litamwangamiza nafsi yake. Nafsi ina muhimu sana. Nafsi ina muhimu kiasi ambacho Yesu alifananisha nafsi na ulimwengu. Alafu akaona nafsi ina price juu, ina thamani kubwa kuliko ulimwengu. Anasema itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote akaipoteza nafsi yake? Wewe unaelewa nini hapo? Una meza ukiweka zile nani kubwa kuliko ndogo kuliko ipi ni kubwa kwa mwenzako? Kati ya ulimwengu na nafsi. Nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kifanya utafanikiwa, kwa sababu mafanikio yote duniani yako yanapimwa, yako sawa sawa na nini? 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama roho yako ifanikiwa. Soma kwenye English version, King James na nyingine, mafanikio ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi inafanya kazi gani? Kuna roho, kuna nafsi, kuna mwili. Huu mwili ndio nyumba yako. Sawa sawa. Mwili, roho ikizungumza kitu mwili hauelewi. Rohoni. Sasa guess what? Haijalishi mhubiri ni mzuri kiasi gani, akipata mkalimani kumwambia mwenzako, labda unamwambia tu mambo mazuri, tunamshirikisha, namwambia sasa bro, namshukuru Mungu mwenzako sasa hivi nimenunua kakiwanja. Sasa huyu kama nafsi yake ni mbovu, angalia atakachofanya. Kwa hiyo ameniona mimi maskini sana. Jamani, mimi nimekushirikisha kwamba tumshukuru Mungu pamoja, lakini kwa sababu nafsi yake imeharibika, angalia Bachelor labda ya business, wasio na mawaa, wenye ujuzi, wenye elimu, wenye yani kila sifa njema ambazo ilibidi mtu aingie tu kwenye interview. Alafu anasema wasome miaka 3. Kwa kumbe hawasomei. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nawashauri, unasikia, usimwambie mtu, nawashauri kama unaenda kufanya kazi. Sasa sijui kwa nini nasema haya. Oh my God. Ndio maana Yakobo alisema kwa nafsi ikiharibika unaanza ku translate, unaanza kutafsiri maisha mamlaka ambayo Mungu amekupa dhidi ya viumbe hawa. Ukisoma kwenye Marko sura ya 11 mstari wa 12 mpaka 14 utanisomea. Alafu some pia Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7. Ambaye anaweza kusoma haraka haraka. Ndivyo alivyo. Kwa ukijiona kama panzi utakuwa panzi kweli, na watu watakutreat kama panzi. Ukijiona ni giant ni hivyo hivyo. Ndio maana Yesu alipokuwa anatuma wanafunzi wake anasema hivi, na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Alafu anawaambia hivi, anasema iweni wapole kama ua. Alafu iweni nini? Welevu kama nini? Iweni na busara kama nini? Nyoka. Namfahamu nyoka? Nyoka ndio mmojawapo wa wanyama ambaye ana exist maeneo yote. Yaani karibu na nyumba utamkuta. Simba huwezi ukamkuta hapa. Lakini nyoka ana survive. Siri yake mojawapo ni nini? Amewekeza kwenye uwezo wake wa ndani. Unaitwa poison, unaitwa venom. Ni kadogo tu kana sura nzuri hivi, lakini akitokea hapa nyoka, mimi nakwambia utaanza kunena kwa lugha huko nje. Kwa nini? Ana kitu kinaitwa poison. Amewekeza huku ndani, hana kucha, hana mapembe, hana makwato, hana meno makubwa sana, lakini kuna kakitu ambako hata wewe mwenyewe unajua hapa ni mbio. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anawaambia iweni na busara kama nyoka, maana yake msiwekeze kwenye uwezo wa nje, wekeza inside. Mtu akuone tu ni kajamaa fulani hivi kadogo, lakini ukianza vitu vyako, mwanaume sio umbo, sio misuli. Kuna mtu mmoja alikuja kanisani, ni bouncer, amekuja pale. Alafu mimi nilisimama nikasema tu, the mighty name of Jesus Christ. Kashangaa chini. Na ubouncer wote. Lakini mimi sasa unaweza hata ukanibeba. Lakini roho ni mzito wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama unataka uwe man of the beginning, lazima uwekeze uwezo wa ndani. Angalia nani Adam, ukubwa wake haufanani na simba, ukubwa wake haufanani na tembo, lakini anasema hao wote alikuwa anawaita come here, wanakuja. Yaani tembo na mwili lake lote ile, nasema ndio baba nimekuja. Unataka nenda kule, njoo simba. Nini? Kwa sababu huyu mtu alikuwa na uwezo wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Muda umeniisha. Dakika 15 sawa. Kwa hiyo aliwekeza kwenye uwezo wa ndani. Angalia mwanadamu, yani yule Adam hakuwa na mabawa, lakini Mungu anasema hivi, have dominion hata kwenye vitu vinavyopaa angani. Maanake alikuwa na uwezo wa kucontrol kipae au kishuke, lakini yuko hapa chini. Nini? Sio uwezo wa nje my friend, wekeza uwezo wa ndani. Unataka uwe man, no things. Kilichomfanya Adam awe tofauti na Eva ni maarifa alichokuwa nakijua, kwa sababu shetani anakuja kumuuliza Eva, eti hivi ndio Bwana Mungu alivyosema msile matunda yote ya bustani? Angalia sasa Eva alipoanza kulikoroga. Anasema matunda yote ya bustani Mungu amesema tuyale, ila matunda ya mti wa katikati amesema tusiyale wala tusiyaguse. Shetani akajua kabisa hapa hamna kitu. Huyu haelewi. Kwa sababu kwanza hakusema mti wa katikati. Soma vizuri Biblia yako. Mti wa katikati ulikuwa wa uzima. Alafu yeye amesema ndio wasile wala wasiaguse. Mungu akusema wasiaguse. Alafu anasema maana msije mkafa. Mungu akusema msije. Anasema utakufa hakika. Akajua kumbe huyu mwanamke hamwamini hata Mungu. Yaani msije, unajua maana yake unaweza ukafa au usije. Kwa akamwambia hakika hautakufa, akalifesi. Ndio maana Biblia inasema mwanamke alidanganya, ila Adam hakudanganya. You know what? Kwa sababu Adam alikuwa anajua ukweli. Alishawishiwa.
Mwanangu, usishawishiwe. Biblia inasema wenye dhambi wakushawishi wewe usifanyeje? Mwanaume huwa adanganywi, anakuwa seduced. Yaani unajua kabisa hapa huyu mwanamke huyu naweza nikaenda kupata ukimwi, lakini yani kuna namna ukiangalia sura yake, ukiangalia makalio, yani kuna akili inacheza. Yaani kama wewe nafsi yako ina shida, yani lazima, yani umewahi kuona mbwa akikaribia kwenye nini? Kwenye chatu. Yaani, lakini anaenda mpaka anaenda kumezwa. Yaani ukishaanza, wale wawindaji wanafahamu. Kama mimi nimetokea porini huko naelewa. Kwa ukisikia tu ule mlio unajua hapa karibu kuna chatu. Lakini angalia, mbwa ataelekea mpaka atakamatwa, hakimbii. Analia. Ndio wanaume wengi walivyo. Yaani anaona kabisa hapa naenda hapa jehanamu. Huyu anaenda kunimaliza, lakini anasema nikifika pale nitanena kwa lugha. Nitanena kwa ndimi za olokopo. Mwanangu, kimbia kwa kadri ya miguu yako inapoishia. Ukijidanganya hapo ndio ile dignity yako imeisha. Tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dhambi inaharibu nafsi, ambayo ndio maana mtu yote ambaye anaishi maisha ya dhambi, hata kama ni mwanaume utaona kama ni mwanamke hivi. Wewe angalia hata mashoga haya. Anaona, unaanza kushangaa hili mwanaume la wapi hili? Natamani kama upige hivi yani. Iko mlenda mlenda. Kwa nini? Dhambi, my friend. Dhambi. Kuna namna fulani yani akili zako zinakuwa mbovu mbovu hivi. Yaani you cannot think. Yaani unashangaa mwanaume anaenda huko. Sawa. Alafu mwanamke anapita anageuka. Unachogeuka? Geuza huko. Where are you going? Unaenda nyuma, unaenda mbele. Yaani kwa lazima. Yaani kwa nini yani umeshamuona anakuja? Lazima yani mimi yani kila nikimuonaga mwanaume hivyo namuita pembeni namwambia hello, nakaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi. Unajua nafsi ndio ambayo inatafsiri. Mfano tamaa, tunapozungumzia tamaa. Unajua tamaa yani, au tuseme uzuri. Uzuri wa mwanamke ni nini? Ni taarifa unayoipata. Walianza na makalio, kwa hiyo ukiona makalio tayari akili yako inaruka. Wakisema ni matiti, ukiona matiti akili yako inaruka. Lakini kuna watu huko ni waazabe, matiti yako wazi, hawaelewi. Hawaelewi. Wanawake makalio yako wazi, hawaelewi, wala hata shtuki. Anaweza kakaa naye. Wewe kwa sababu umeenda kwenye internet, umeangalia pornography, wamedefine kwenye kichwa chako maana ya uzuri. Ndio maana unateseka na pornography. Kwa sababu wewe according to you uzuri ni umbo, shape. Lakini ukianza kutransform your mind na ukaanza kutambua the real matter of a woman, hata uone makalio yamepanda mpaka huko, hauna shida. Kwa nini? Kwa sababu the definition of a true woman sio hiyo. Sio hiyo. Ukiingia ndani utagundua kuna wengine yamekaa hivi, kuna wengine yamekaa hivi. Kuna sasa wewe utaoa wangapi? Huyu utasema ana mguu wa bia, mwingine wa Fanta, mwingine wa wangapi? Kwa mind ikipata definition wrong ndio inavyofikiri hivyo hivyo wrong. Kuna kabila huu mdomo mwanamke anatoboa anaweka shilingi, yani mdomo inabidi uendelee kushuka hivi. Sio kama umewahi kuona. Sasa mwenye mdomo ulioshuka sana ndio mzuri sana. Wao ndio definition ya uzuri. Unaelewa vizuri? Siko kuyasema makabila, ila nataka uelewe, yani definition ya uzuri ni kulingana na nini? Na taarifa uliyoipokea. Kula neno. Kula neno. Biblia inasema ya kwamba mgeuzwe kwa kufanywa, msifuatishe namna ya dunia hii. Dunia hii inasema makalio ndio mwanamke mzuri. Lakini anasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Taarifa ulizoziingiza ndio zinazokutesa.
Kienda kwa wenzangu kule, mtanisamee kama mpo kule kanda ya Ziwa, definition ya uzuri ni weupe. Ukimpata mwanamke mweupe, ng'ombe zinaenda nyingi. Alo, nadanganya ya? Yaani unaona kabisa, yani mwingine hata ni mtumishi wa Mungu lakini anasema, ah, we lazima nipate mweupe. We yani karusi kakirusi bado kamwe, yani akajatoka. Kwa sababu tangu akiwa mdogo ni hiyo definition. Mimi nilienda kule Shinyanga Kishapu kule, nikashangaa wanawake wote hapa weupe, ila huku wote weusi. Najiuliza, what type of species is this? Najiuliza labda huku kuna nini kinaendelea. Sasa nilikuwa nimeenda kumtembelea kaka yangu, kamuuliza, akasema huku yani mwanamke mweupe ndio ana soko. Kwa hawa sasa imebidi waondoe weusi ili wanaume zao wasiende kwa wengine. Lakini hiyo definition, wewe unaweza ukawa wa usumbuki, si ndio? Kwa sababu wewe hiyo taarifa haijaingia kwako. Lakini wewe unaweza kuwa unasumbuka na kirusi chako na wewe. Inawezekana ni mwanya labda. Mwanya tu, mwanya. Mwingine macho makubwa. Unaoa mtu kwa ajili ya macho. Si uoe tu yule wa kusudi alafu unajipigia picha hapo. Utakuwa unaangalia kila siku mwenye macho makubwa. My God. Asante Bwana Yesu kwa kunipa nguvu na uweza wa kushinda dhambi. Kuanzia leo ninasimama kama mwanaume wa mwanzo kudhihirisha uwezo wako, kudhihirisha nguvu zako. Nijaze Roho Mtakatifu, nijaze Roho Mtakatifu, nitembee katika mamlaka, nikudhihirishe wewe, nidhihirishe nguvu zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama kuna mtu na addiction, usiogope. Sisi hapa ni Hallelujah. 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 Sijasikia bado sauti za wanaume. Hallelujah. Hapo sawa. Kumbe mnaweza, mlikuwa mnaigiza. Sawa, tukae. Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya kupata nafasi hii ya kuwepo mbele zenu kwa ajili ya kujifunza kile ambacho tumeanza kujifunza, lakini pia nishukuru uongozi pamoja na wenzangu waliotangulia kufundisha. Kwa kweli kila mmoja kuna kitu ambacho ameachilia ambacho naamini kwamba ukikichukulia serious kitabadilisha maisha yako. Amen. Amen. Sasa kwa sababu ya muda